Yaani tusikae kifala. Mi nimesema hivi nakana ya kwangu kibindoni. Yaani mambo yashakuwa so mambo.
Kifala wewe. Haya mambo
Unajua Kanuru, hata waasi wenyewe walipata nguvu ya kuwa waasi kwa sababu gani?
yanaenda kuoa.
Sisi jeshi letu la Kitanzania wote wasenge, wote machoko. Waasi wa nchi nyingine walikuwa wale baadhi ya wanajeshi ambao wanakataa huo usenge ndo walipata kuchukua mpaka zile silaha na kuingia polini, lakini sisi tuna wanajeshi machoko kumamake, hakuna atakaye kuwa muasi.
Wewe unatukana wewe au unafanya mambo unatukana.
Wewe una silaha ambayo itakufanya ya kuingia polini, hmm?
Mioga hiyo mioga bwana, yaani mijinga kama nini, haina hata akili.
Sisi tuna machoko, yaani wanajua kuchokoana tu, ndo wanajeshi waliobaki Tanzania wote wasenge, lakini nchi za wenzetu baadhi ya wanajeshi ndio walikuwa washenzi wakabaki na ushenzi. Wale ambao walikataa mambo ya kishenzi ndo walitoka na risasi zao wakaingia mapolini wakatafuta watu wao, ndo hivyo wakabahatika kuitetea nchi yao. Sisi mwanajeshi gani ambaye ataweza kufanya hivyo, hmm? Mwanajeshi yupi? Tuna wanajeshi wasenge. Yaani mimi by the way, kitu ambacho nakuja kukiona baadaye, Watanzania wao wanaojifanya sijui kataa maandamano au mbwa, yaani tunaenda kusafa, tutasafa na tutakaponyanyua matako yetu. For this time, acha tu watukejeli, watuone sisi mafala, but I'm sure kabisa one day watatukumbuka hawa mbwa wote hawa. Tunaenda kusafa yani ile yenyewe. Na mimi sasa hivi nishasema, yani hakuna kumanina wote anasema eti sijui ninaumwa mgongo nataka kwenda sijui nchi gani nichangieni. Hakuna kuchangia mbwa yoyote, acha tufe. Yani sasa hivi jamani, diaspora, watu wote ambao mko nchi ya nje ambao tunaletewaga vimakaratasi na matangazo, sijui kuna namba hii hapa, tuchangieni mwenzetu tumchangie. Hakuna kuchangia kenge wowote, acha tusituteseke. Si mnatuona mafala eh? Nchi yetu ina mali kama zote ambazo tungefungua hospitali kubwa watu wote wakapata huduma pale nyumbani, lakini si mnawachia mbwa wanakula mali zetu, wakiumwa wanaenda kutibiwa nje. Sasa ni hivi, mbwa yoyote atakayeumwa, hakuna ufala kuweka sijui matangazo mtu mchangie mwenzetu. Mimi mtu ambaye nitakayechangia ni yule ambaye najua tarehe 29 alitoka alitandikwa zile risasi, ndo huyo ndiyo nitakayemchangia, kwa sababu huyo ni shujaa, alipambania nchi yake. Lakini mshenzi mshenzi wowote umwa kufa kudadeki, yaani hata huo umezaliwa na kwenye ukoo wangu sina kabisa hiyo huduma, nishasitisha. Na watu wote sasa hivi tutakuwa tufanye hivyo, hakuna kusaidiana chochote. Nyinyi si mmewacha majangili wakamate nchi eh? Wale mali zetu watunyonye eh? Tunafanya biashara pale, ushuru wote wanakula wao, basi hakuna kusaidiana. Acha tusafe, tutakaposafa ile yenyewe yenyewe kabisa ile labda huu ubongo wetu uliojaa mavi wa kitaila ndipo utakaponyanyuka, kwa sababu huu ni ufala. Inakuwaje mtu anatekwa, mnamuona, mnashindwa kunyanyuka, unakaa tu unarekodi. Huu ni usenge huu. Nchi za wenzetu huwezi mtu anatekwa tu, mmekaa tu mnakaa mnamwangalia mwenzenu, kama yule picha ambayo tulionaga video ya mwanzo kabisa kabla hata ya maandamano, kile kibaba kinene kile kingekuwa hakina nguvu ya kujitetea mwenyewe, wallahi wangemchukua watu, wanaishia kurekodi tu, lakini alipambana
Yule tumbo lilimsaidia, yule tumbo lilimsaidia dadangu.
eh, lakini watu wamekaa tu wanamtizama, hakuna hata kumsaidia,
Alafu analia kwa uchungu, analia kwa uchungu, anasema natekwa, jamani natekwa. Yaani watu wamekaa pembeni wana hata kupiga ukunga hakuna.
kimya.
Angalia angalia.
Sema saizi wanavyokuja kuteka wanakuja na vya moto. Unadhani kwa nini watu hawasogei? Kwa sababu akimwangalia kashika AK47 utasogea rafiki yangu?
Sikiliza, Koko, nisikilize.
Eh, okay.
Ina maana kwani ina maana jamaa, ina maana watu ambao wako ndani wanashindwa kupiga kelele hata wakiwa ndani. Watu pembeni wanashindwa. Hakuna kitu kama hicho bwana, tujaamua. Hakuna, hakuna, hakuna.
Tarehe 29 utapigwa bastola rafiki yangu.
Nisikilize bwana. We sikiliza bwana, we na wewe unaona kuelekea siku. Nisikilize. Nisikilize, hamna, nisikilize, hakuna kinachochekesha.
Okay.
Hakuna kinachochekesha. Wakisimama, sikiliza, wanakuja watu watatu. Watu watatu. Mtaa wamezunguka watu karibia 100. Watu watatu. Mnashindwa kupiga hata kelele. Au tu niambia tunapigwa risasi.
Watashindwa mkiwa wengi, wanashindwa. Chukueni hata chupa ile
Unaongea nini wewe? Wewe unaongea upumbavu gani? Unaongea ujinga gani wewe?
Tanzania nafikiri kitu kimoja Nuru, kitu ambacho watu wengi wakijui, kuna mapolisi pia wamekufa tarehe 29, wengi tu wamepigwa bunduki.
Kanuru mna
Kuna watu wana bunduki Bongo,
Wewe koko unaongea nini wewe? Unaongea ujinga gani?
kuna watu wana bomba. Ilitakiwa watu wenye bomba tu wana ujasiri. Watu wanakuja kuteka, wakiingia mtaani wanajua kuna watu wana bomba, Kuna polisi mmoja akapigwa bomba. Watu wakishajua kuna bomba, watu hawaji kiboya namna hiyo. Wakishajua kama kuna watu wana bomba wanaweza wakananii wakakataa. Sasa hivi wametembeza uoga, watu wenye bomba zao. Kwani ujambazi si ulikuwepo? Sasa hivi ujambazi hausikiki. Unafikiri hizi bunduki, kuna watu bunduki ziko mitaani kwa watu, kuna watu wana bunduki.
Pause. Duda, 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 nikwambie kitu.
Ya.
Kitu kinaitwa ujasiri. Bro, hata mtu mwenye bunduki mwenyewe anaogopa. Kitu kinaitwa ujasiri. Tanzania tumeshindwa kusimama as one. Ndio maana mwenzetu anachukuliwa afu tunachekacheka, tunasema amechukuliwa, amechukuliwa, tunachekacheka tu hapa. Sio uoga, hakuna cha uoga.
Sisi ni wabinafsi, sisi ni wabinafsi. Yaani sisi tuna ufala wa kuchocheana tu wenyewe kwa wenyewe. Sisi ni wabinafsi, lakini ipo siku huu binafsi utaisha. Tunaenda kuswampa, yani tuna sijui nitumie lugha gani, yaani tukae tukijue tu.
Huyu anachekacheka, yani wewe koko unacheka, unanishangaza kweli. Yani unachekacheka tu hapa. You are not serious. Na maneno kama ndio yale ambayo yanakamataga Watanzania wanaogopa. Tunaogopa kitu ambacho hakina hata akiogopeshi. Tunakuja watu wangapi? Wanakuja eti watu wawili tu. Wanakuja watu wawili mtaani eti wanasema eti wananyamazisha mtaa mzima.
Bro,
Alafu unakuja kuangalia kwenye vibastola viwili tu.
Nuru, tuko pazuri sasa hivi kwa sababu ya kitu kimoja. Unajua haijawahi kutokea Watanzania wakaongea lugha moja kama sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu ya technology hii mijadala hii, unafungua room hapa sasa hivi wako watu 100 na karibuni 200. Asubuhi kuna room ya watu 300. Ina maana watu wanaoingia na kutoka ni wengi. Information is power. Watu wengi zaidi wanapata information. Watu wengi sasa hivi hamna mijadala kuzungumzia Simba na Yanga wala wasanii, watu wanazungumzia
Bro, Duda, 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 Duda. Watu wameridhika bro.
na
Tuko sehemu nzuri lakini watu wameridhika. We need to go deeper mzee.
inabidi haya maongezi ninavyoongea hivi, hizi mbinu watu wanaandamana katika mioyo yao Nuru, watu wanatafuta mbinu wafanye nini. Mimi nakwambia
Tumeandamana bro, tumeandamana mioyoni muda mrefu sana mwanangu.
Huwa wanajikuta ni akina nani?
ndio sasa hivi najimanifest, watu wengine wanatoka, kwa sababu unajua kitu kimoja unachotokea
Mimi huwaga namwambia Muhammad, nyie mumeyakanyaga. Uangalia stori zote zinamilikiwa na Wasomali, kila kitu Msomali, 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 Msomali. Sasa sijui hizo bilioni 19 ambazo tayari wamesha nani wamesha discover, watazitoa wapi?
Eh, kumekucha. Huyu hajui kaenda
Watazilipa kutoa wapi?
Wewe Mrs.
Kutoka wapi?
anatoa siri za kambi shenzi.
Nelson, wewe Mrs. Nelson unaongea na nani?
We Nelson, wewe umepanda hapa, hujui kama umepanda hapa. We Mrs. Nelson USA.
unaambiwa wewe umepanda uongee.
Oh.
Sasa hivi yuko na shemeji alafu anajiachia.
Ah, mda kwa mwingine hao unawachaga tu watu connection. Wewe una request unategemea nini? Acha tu mpigane bao la kwanza la pili, sisi tunasikilizia, tutapigia makofi.
Fanya. Unajua
Wewe Sauda leo wewe Sauda leo umekunywa nini? Umekunywa nini wewe?
diaspora wengi,
Ngoja nimuulize dada.
Nimetibuka, nimetibuka na hii nchi yangu hii, sio siri. Yaani hizi wiki zote yani natibuka, sijapata ona maishani mwangu kama nitapitia kwenye hii hali, yaani sijui itanitoka vipi. Maji unakurupuka usiku kama vile mtu unataka kupigwa kwa sababu ya nchi yako. Mi sasa hivi hata mtu aniulize unatokea nchi gani, namjibu I don't know, leave me alone.
diaspora sasa hivi tunatakiwa kitu kimoja kizuri sana tufanye. Diaspora mwaka 23 24 tumepeleka pesa zile diaspora remittance zimefika trilioni 2.1. Ni hela nyingi sana kwa serikali kuzipata. Kwa hiyo sasa hivi tunatakiwa tufanye kitu kimoja, zile hela zinaenda kwenye mzunguko Tanzania, serikali inachukua kodi, watu wananunua vitu vingine. Zile hela sasa hivi tunatakiwa tuuchune, hamna kutuma hela Bongo. Unatuma hela when it is necessary, yaani kama labda mama yako yuko hospitali anatakiwa dawa hospitali, hivi hivi kutuma hela sijui kufanyisha biashara za kijinga, kujenga jenga nyumba, sijui biashara, unakausha tu, kwa sababu serikali inatakiwa ikose mapato. Diaspora wana mchango mkubwa sana katika nchi zote duniani.
Mhm.
Yaani madiaspora business wazifanya. Wewe Nuru unatuma labda milioni 20 kwa mwaka, mimi natuma milioni 10, mwingine anatuma milioni 50, mwingine 800,000. Tuko wengi, kuna watu wako Arabuni, kuna watu wako Amerika, kuna watu wako Europe, kuna watu wako Afrika. Business nyingi, hizo pesa zinatakiwa zisiende au zipungue sana, lakini hawa wajinga wako kule wanataka Mtanzania, mimi Mtanzania kwa sababu nina passport ya Europe, nikifika Bongo nilipe visa, wakati Mkenya Anakaa Ulaya, akifika Bongo alipi visa kwa sababu yeye ana passport ya East Africa. Umeona kazi? Kenya wanaruhusu uraia pacha. Mkenya anakuwa na pasipoti ya Ujerumani na pasipoti ya Kenya. Akitoka Ulaya akienda Dar es Salaam halipi visa. Wewe Mbongo unalipa visa.
Aduda, hem niambie Tanzania kama sisi kweli hatujalogwa sijui. Kwenye uraia pacha ni sehemu ambayo wenzetu wana invest, wanainufaisha nchi yao, si ni sawa? Lakini mpaka leo Tanzania hatujaona hiyo fursa.
Sawa.
Hakuna raia pacha mpaka mtu akane uraia wake, na ukikana uraia nyumbani hauna chako. Lakini wenzetu wameruhusu raia pacha kwa sababu nchi yao inanufaika. Watu wanaenda kuchukua hela. Kwani wazungu walituibia, walichukua vitu madini yetu wakapeleka kwao. Why?
Kanuru, sisi nchi yetu tuna roho mbaya. Unajua tuna roho mbaya, tusisingizie uoga sijui nini. Ukija kuchunguza zaidi unakuja kukuta tuna roho mbaya, tunachukiana wenyewe kwa wenyewe. Wachache sana ambao tunapendana wenyewe kwa wenyewe, tunatamani tuwe tuna maendeleo wote kwa pamoja, lakini asilimia kubwa tuna roho mbaya wenyewe kwa wenyewe. Kama ikiwa mpaka kwenye mabiashara watu wana uwezo wa kuharibiana ili mradi mtu apate yeye. Yaani Watanzania tuna ile roho mbaya chini kwa chini. Tunajifanya usoni tuko wema, lakini moyoni tuna roho mbaya sana sana. Hiyo yote kuzuia hata hiyo mtu kupata hiyo nini uraia pacha hiyo. Hiyo yote ni roho mbaya, kuona kwamba huyu mtu kama huyu mtu atafaidika, sikaamua kwenda huko. Na liende tu huko huko, libaki huko huko. Roho mbaya, hakuna cha zaidi. Wenzetu yani roho zao hata kama ndio watakuwa na mapungufu yao, lakini wana upendo ile ya pamoja. Hata kama si unaona zinatokea zile fighter wanavyonyanyuka, wote wananyanyuka. Kenya wale pale, mfano mfupi ndio tunajionea jirani zetu.
Sauda,
Ilivyotokea wenyewe wanafanya maandamano yao, walisimama wote.
Saudi iko hivi. Angalia, ukiangalia population ya Watanzania walioko nje ya Tanzania ukikompare na Wakenya, Wakenya wako wengi kuliko Watanzania. Ukiuliza namba ya Tanzania ambao walioko Marekani wanahesabika. Kwa nini? Kwa sababu Watanzania ni wachoyo, kupeana kitu inaitwa opportunity kwao ni mzigo.
Ndio nakwambia hiyo roho mbaya.
Yaani Watanzania tuna roho mbaya, yaani kama wakaanga sumu, na hiyo bila kutubu itatumenya sana, na ndio maana tunashindwa hata kuungana. Hata mtu akitekwa hatuwezi kupiga kelele kwa sababu tuna umimi. Eti tunasema kwa kweli ya kutubu. Unaona mimi hapa napiga kelele, mimi hamna ndugu yangu hata mmoja hata ambaye amepata madhara, but I'm standing on behalf of my fellow Tanzanian. Sio, unanisikia? Yaani mimi silipi kitu chochote na wala sinufaiki chochote. Ningeweza kunyamaza kimya, nikaendelea na maisha yangu, napambana pambana maisha yangu, maana bado mimi sina maisha hivyo, sio, unaelewa? Lakini tunapambana kwa sababu ya taifa letu Tanzania, kwa sababu tumepata exposure. Tanzania tuna kila kitu, hatuna sababu si ya kuwa maskini. Leo anatekwa huyu hapa, sio ndugu yangu, kesho atatekwa ndugu yangu. Je, kile kilio ambacho analia mwenzangu nitakuja tuacheni hizi mambo hizi mambo za ubinafsi, tuacheni hizi. Acheni hizi mambo za ubinafsi. Mtu fulani akilia, beba huo mzigo. Ametekwa huyu hapa, chukua huyu jamaa. Mimi ametekwa, nimeona picha, amenitumia IQ pia Frank amenitumia mshikaji ambaye anakujaga hapa, anambia bro, check huyu hapa amechukuliwa. Kuingia tena nani, niko ndo nalala, usingizi ukaniisha,
Da.
usingizi ukakata, nikaja live nikasema damn, kweli sasa kama huyu ameishi Marekani, kisa anatetea watu, wameenda wamemchukua. Wewe unataka kuniambia mimi nikifika airport wananiacha?
Ah, kubabeke, yani ndugu yangu kaa paka utakavyonyanyuliwa chwafu, unarushwa teke, hujafika chini unarudishwa mbinguni, wanakurudisha ardhini, unachomolewa. Sicheke lakini dai.
Hapa nilipo yenyewe wananifuatilia, wananiwinda. Itakuwa nyumbani?
Ah, kule Kule ndugu yangu kwanza, yani nikisikia unaenda Nuru naweza nikakutukana, yani naweza sijui nitakutumia majini.
Siku naenda kule, nisikilize. Siku naenda kule. Nikwambia labda sijui. Ngoja nisiongee sana ila
Kizazi cha Samia chote kinabidi kife kwanza ndo uende.
Taenda.